Wadada mliotoka mkoani. Wadada mliotoka mkoani ambao hamna hata Christmas tano hapa mjini Dar es Salaam. Sikizeni kwanza hiyo alarm. Sikizeni kwanza hiyo alarm. Sikizeni hiyo alarm alafu nakuja kuwaambia, nakuja kuwashauri kitu kwa bure kabisa, bila senti.
Wale yani walokula vyangu wavirudishe. Mimi nalianzisha shida zangu. Nakuja hadi kwako nalianzisha, napiga mawe, nakuja napanga, sio shida zangu, hela yangu naitoa. Yaani mimi akili zangu hazipo sawa. Nimezaliwa akili zangu kabisa sipo sawa. Mimi ni kidogo sipo sawa kabisa. Gigi yule mnamwona chizi, sio chizi, mimi ndo chizi kabisa, mwenyewe ananijua. Yaani mimi akili zangu zimekuwa. Kwa hiyo kama wajijua umekula hela yangu, tuma hela yangu. Yaani ndio hivyo.
Haya, nataka niwaambie ni kitu kimoja. Hapa mjini, hapa Dar es Salaam, hapa jijini, ukishaingia kwenye swala la kuomba watu au wenzio wakuchangie, ukishaingia kwenye swala la kutaka wenzio wakutunze kwenye shughuli yoyote ile, huo ni mkopo. Hilo ni deni, lazima ulilipe. Lazima ulilipe. Yaani wenzio wakija kukutunza, wenzio wakija kukuchangia, lazima na wewe uwarudishie. Huo ni mkopo. Hauna riba, lakini ni lazima urudishe huo mkopo. Iko hivi, kwanza Dar es Salaam, hasa kwa wadada tena wa Uswahilini, hawanaga shughuli ndogo. Birthday ni shughuli, mtoto akimaliza kindergarten sijui nursery ni shughuli, birthday ni shughuli, kitchen party ni shughuli, harusi ni shughuli, sio 40 ya mtoto ni shughuli. Yaani hakuna shughuli ndogo. Kama uko unajua kwamba shughuli ni harusi tu ndo nitakao changa, kama wewe ulishachangiwa, my dear, utarudisha, ni mkopo, lazima urudishe. Kama walikuchangia watu 100, ujue kabisa kwamba wewe una mkopo wa watu 100, unadaiwa na watu 100. You have to pay back. Sasa swala si kulipa. Wadada wa mjini wa matashititi, au sio? Utalipa hata kwa kupigwa mawe. Sio msikia, ngoja umsikie vizuri sasa. Ngoja ile si niwaambia ni alarm, ile ndio kwa alarm inakupa ishara kwamba umefika Dar es Salaam. Si Mwananyamala, Manzese, Buguruni, ndio umefika Magomeni, ndio umefika hiyo. Sasa msikilize sasa kwa kirefu. Huyu Nana Mapozi. Sio yeye. Yaani hiyo ndio picha ya wadada wa Dar es Salaam. Mwisho wa siku usio ukaishia kukosana na mume wako, ukosana na boyfriend wako kwa sababu ya kubeba pesa, kila pesa anayokupa sasa ni kwenda kupeleka tu kuwatunza watu kwa sababu unadaiwa. Just listen to her tena. Mumsikilize sasa. Ndio ujue kwamba hii ni shughuli, sio shughuli ndogo. Kiingia umeingia.
Zangu hazipo sawa. Yoyote alokula yangu, alokula pesa yangu ajue na kurudisha. Kula na kunya, sio Juma wala Eshekinde. Yoyote yule ambaye amekula hela yangu, naitaka muda huu. Mimi sio chizi shughuli, najitoa shughulini, naruka mabeki. Mimi sio chizi shughuli jamani. Shoga yangu Gigi ananiambia Nana, acha kujipeleka, mimi ndo ndugu yako wewe. Jamani, mjitambue. Nikija kwenu mje kwangu. Eti wanatuma message ndefu nazo message zako ni simu nionyeshe. Eshekinde Nana kesho nitakuja na Kigoma kwako nitakuleta hela yako. No. Kwani nilikuja, sikuja na Kigoma. Nataka hela yangu kuanzia muda huu, tumeni hela yangu. Eshekinde Juma. Na yeyote yule ambaye amekula hela yangu sasa hivi nataka hela yangu. Mimi ni chizi sio mzima. Mimi chizi mtoto Mwananyamala pale
Haya sasa, mmesikia hiyo? Mmeiona hiyo? Kwa tahadhari. Kishasikia hiyo ndo king'ora chenyewe, hiyo ndo alamu yenyewe. Saizi Juma anasakamwa, Juma Lokole anasakamwa kokote aliko, anatafutwa kwa udi na uvumba. Yaani ni most wanted na Nana Mapozi. Kwa sababu yeye Nana Mapozi alihudhuria shughuli ya Juma sijui na alichangia sijui alimtunza. Alafu yeye kwenye shughuli yake Juma ameingia mitini. Kwa hiyo anatafuta most wanted Juma Lokole. Yeye anataka tu shughuli zake ndo za haya sasa, mwenzie ana shughuli kakimbia. Anatafutwa sasa. Mwenye shughuli yake anatafuta na anataka hela yake. Oya, anataka hela yake. Kwa wadada wa mkoa lazima muwe makini. Lazima muwe makini. Hapa sio mkoani, hapa ni Dar es Salaam. Hakuna shughuli ndogo, kila shughuli ni shughuli. Iwe ni birthday, iwe ni graduation ya kindergarten ya mtoto, iwe ni ya nursery graduation, iwe ni 40 ya mtoto, sijui ni wedding, iwe sijui ni kitchen party, shughuli ni shughuli.
Ulitunzwa, walikupa mchango, utarudisha. Ni mkopo, ni deni hilo. Lazima urudishe. Ndio hivyo.